Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amezitaka mamlaka husika pale zinapowakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali kuhakikisha kwamba uchunguzi unakamilika ili kesi zao zifikishwe mahakamani kwa wakati ili wanaobainika kutokuwa na hatia waachiwe mara moja. Waziri Nchemba ametoa agizo hilo wakati anazindua bodi mpya ya taifa ya parole yenye wajumbe wanane chini ya mwenyekiti wake Augustine Lyatonga Mrema, na kueleza kuwa hivi sasa kumekuwa na msongamano mkubwa kwenye mahabusu na magereza kutokana na upelelezi wa kesi nyingi za watuhumiwa kuchelewa kukamilika na hivyo kutowatendea haki watuhumiwa husika wasiokutwa na makosa kutokana na kukaa mahabusu kwa muda mrefu, jambo ambalo waziri wa mambo ya ndani ya nchi amesema si sahihi.
Mwenye makosa ni vizuri kufika kwenye mkono wa sheria, lakini mkijiridhisha kwamba hana makosa ama si yeye mliyekuwa mnamtafuta, basi na yenyewe sio tabu kumwachia na hata kumwomba na radhi kwamba si wewe tuliyekuwa tunakutafuta, ili aendelee na shughuli zingine za uzalishaji na ili aweze kutambua kwamba sheria inafanya kazi kwa kulenga wenye hatia na sio yeyote ambaye atakuwa ameonekana kufika kwenye mkono wa sheria.
Hadi sasa jumla ya wafungwa 4800 wamenufaika na mpango wa bodi ya parole kwa kubadilishiwa kifungo na kupewa kifungo cha nje kwa kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa ajili ya jamii, familia zao na nchi kwa ujumla. Toka jijini Dar es Salaam sasa hebu tuelekee huko mkoa.